Natamani ujue ladha ya chakula na utamu unaopatikana hapa mtaa wa Arusha. Wako Jaco TV tumekuja kukuonyesha ni namna gani watu wanajipatia chakula bora kizuri kilichonyooka kutoka kwa waandalizi wazuri ambao wamebobea katika masuala ya kuandaa chakula kwa ajili ya wewe kula. Tumbo linahitaji chakula kizuri. Mwili haujengwi kwa matofali, mwili unaojengwa kwa kula. Pembeni yangu nipo na mhusika ambaye anahusika katika masuala ya uandazi hapa mtaa wa Arusha, kama sikosei. Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Hamisi Arabu Hamisi.
Mr. Hamisi.
Yeah.
Kwa jina maarufu ambalo wanakuzoea wateja wako ni lipi?
Hapa maarufu wangu ni hiyo hiyo, jina langu Hamisi.
Yeah.
Yeah.
Na tamani kujua wateja wako wanafaidika na bei tofauti na ipi kwa wengine? Yaani bei zako na bei za wengine zinatofautiana wapi?
Bei zangu mimi kwenye biashara yangu mimi tunauza mixi ambayo tunaanzia bakuli shilingi 3,000, 4,000, 5,000 ambayo ndo inakuwa inaboreka zaidi.
Naam. Okay. Sawa sawa. Okay. Na mix yake inakuwa nini na nini? Mchanganyiko upi?
Mix yake mchanganyiko wake ni vitu kama unavyoviona hapo.
Ndio.
Kuna mishkaki, kuna mayai, kuna mbatata, kuna badia, kachori, kuna salad zipo hapo.
Sawa sawa. Sawa. Na mteja ambaye anaangalia sasa hivi video anahitaji chakula kizuri, wewe unamshauri ni chakula gani kinachofaa kuliwa muda wa usiku?
Chakula kizuri kinachostahili kuliwa usiku ni kama hichi unachokiona, patie mixi au kwa jina jingine urojo, ambayo ni chakula laini ambacho kwa usiku hakisumbui.
Naam. Ndio. Okay. Ndio. Sawa. Na ukiachana na urojo ni chakula gani mteja anaweza kujipatia pia?
Hapa tuna mikate ya ufuta, kuna mishikaki hapa, kuna mikate, everything yani.
Naona kuna mishikaki. Ndio. Sawa sawa. Sawa. Na kwa upande wa delivery kwa wateja ambao hawawezi kutoka kuja hapa kuchukua chakula, unawasaidiaje?
Hapa mteja kama anataka deliver, tunakuwa anatupigia simu, anatupa oda yake, tunampelekea anapohitaji yeye mwenyewe.
Yeah. Okay, sawa. Na delivery inahusika na mitaa gani ukitoka mtaa huu wa Arusha?
Sisi deliver popote pale, hata iwe Masaki wapi, tunaenda tu.
Kwa mteja uliopo Dar es Salaam kuanzia Masaki, Mbezi, hata uwe wapi, Mpiji Magoe huko, unafika urojo safi, urojo mzuri ukichanganya na juisi ya mua, pembeni ukiwekewa na viudambu udambu, mishikaki na vikachori kachori, kalimati kama sikosei, si ndio?
Yeah.
Sawa. Unawaambiaje wateja wako ambao wanafuatilia huduma zako na wanapenda kula chakula chako? Ni nini utaboresha? Ni kipi unaongeza? Ni kipi wategemee?
Mimi maboresho yangu ni kuweka vitu vizuri vikawa kwenye ubora zaidi, na vile vile mteja kwangu ni mfalme, namsikiliza kasoro ambayo imejitokeza kwangu, nini cha kuongeza zaidi, nachukua maoni yake.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Na la mwisho kwa upande wako, ni mteja gani anaweza kuchukua muda gani kufikishiwa huduma akiwa mbali na Arusha?
Inategemea kama maeneo ya Kariakoo kama dakika 15 mpaka nusu saa, kwa sababu mambo ya foleni foleni na oda oda zinakuwa kidogo nyingi.
Kwa Kariakoo. Ndio. Nyingi kidogo. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama anatoa oda mapema, basi oda yake inafika mapema.
Na muda wa kufungua ni saa ngapi? Yaani mtu anaweza kupata chakula kuanzia saa ngapi?
Hapa ni saa 10 kamili jioni.
Saa 10 kamili jioni.
Yep.
Na mwisho wa kupata chakula?
Mpaka tupo hapa mpaka saa 5 ya usiku.
Sawa. Ukihitaji urojo wenye ladha, fika mtaa wa Arusha sahihi kujipatia urojo wenye quality na hadhi yako. Utamu na ladha wa chakula unatokana na muandaaji bora wa chakula. Na pembeni yangu nipo na muandaaji wa mixi au urojo kwa jina maarufu ambaye anapatikana hapa mtaa wa Arusha. Mambo vipi?
Poa, vipi kaka?
Fresh kabisa.
Fresh.
Kwanza nimefurahi kukuona upo kwenye sekta yako. Chifu, unaona mpaka na kitambi kidogo kinaanza kutoka.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Nataka kujua ni ladha gani unawatengenezea wateja wako ambao ni favorite sana.
Raha zangu mimi ninayo hutumia hapa ni vitu ambavyo ninaviandaa na ni vitu vizuri sana, na ndio maana wateja wangu wanapenda kazi yangu, na pia nazingatia usafi kama hivi unavyoniona.
Ndio. Ndio. Ndio ndio. Sawa sawa. Sahihi. Naam. Sawa. Na mix ili ienee kwa upande wako kama muandaji inabidi iwe imeenea vitu gani?
Mixi mpaka ienee ni vitu vingi sana.
Sawa.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana na ni vizuri, ina ladha nzuri, ndio maana wateja wangu wanaipenda.
Okay, ni aina gani ya chakula ambacho wateja wako wanakipendelea sana hapa?
Mimi hapa kama hivi hapa kuna kachori hizi hapa, au sio?
Ndio.
Hebu jaribu kwanza hapa. Hapa kuna mayai, au sio?
Bana, mambo mazuri haya.
Yani mimi hizi ndio vitu vyangu ninavyo andaa Na viazi hivi hapa. Alafu huku kuna urojo yenyewe sasa. Huu ndio ladha yenyewe sasa.
Sawa sawa.
Hii ndio ladha yenyewe na ndio maana wateja wangu mimi nawapenda sana na napenda pia kazi yangu na nakaribisha sana.
Unawaambiaje wateja wetu?
Mtaa wa Arusha karibie sana. Mtaa wa Arusha.
Basi niko na mmoja ya muandazi anasema wateja karibuni sana mtaa wa Arusha kujipatia mix nzuri. Mimi natumia yai sasa hivi ambao limeandaliwa na mheshimiwa hapa. Ni nzuri, tamu, yai laini, yai limenyooka. Ili ule chakula kitamu siku zote lazima muandazi awe mtamu. Lakini muandazi wetu sio mtamu sana, lakini ana kitambi kidogo kimeanza kutoka, ina maana kwanza kabobea kwenye masuala ya udambu udambu, vitu vitamu vilivyonyooka. Sawa, mimi nafurahi kukuona. Sisi bwana tunahakikisha mteja anakuja kujipatia huduma mtaa wa Arusha. Watu wengi wanalalamika urojo hawapati kwa wakati, lakini kwa upande wenu mnazungumziaje delivery yenu?
Sisi delivery yetu ni nzuri, na kama wateja wanalalamika kama hivi, basi tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu, watapata kitu kwa wakati na watapata kitu kwa muda.
Sawa, kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Chege.
Chege.
Ndio maarufu
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu kwanza ni Ibrahim Mohamed. Hapa mtaa Arusha mimi napendelea sana kuja hapa, chakula chao alhamdulillah ni kizuri. Hapo ukija utapata hapo urojo, mambo ya Zanzibari yote yanapatikana hapa. Chakula chao alhamdulillah wako vizuri sana na chakula chao ni kizuri sana.
Safi ambayo haiumizi meno yako, haichafui tumbo lako. Nipo na mmoja ambaye anaandaa mishikaki hii sasa hivi. Mishikaki inanukia bwana. Habari yako? Kwema kabisa.
Safi kwema. Kwema alhamdulillah.
Una ubebezi gani kwenye masuala ya kuandaa mishikaki?
Mishikaki. Mishikaki mimi ni mzoefu kwa sababu ndo kazi yangu.
Ndio. Okay. Na kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ali Kasim.
Sawa. Na vipi, ushawahi kusikia sifa yoyote kutoka kwa wateja wako wakikurudishia kwenye mambo ya mishikaki?
Ya hamna.
Hamna hilo.
Ya, hamna.
Okay. Na mishikaki yako unachanganya ladha gani na ladha gani ili kupata mishikaki wenye ladha zaidi?
Viungo vingi.
Ni kiungo gani unapendelea zaidi?
Tangawizi inasababisha kwa laini nyama.
Sawa. Sawa. Na hii ni nyama ya ng'ombe, si ndio?
Ya, hii nyama ya ng'ombe.
Au inakuwa mchanganyiko na mbuzi?
Hii nyama ya ng'ombe.
Na hii ni special kwa ajili ya mix au pia mteja akihitaji mishikaki kama mishikaki unampatia?
Hii delivers pia tunafanya hapa. Hata oda kuchoma nyama pia, kama mtu anataka kuchomewa nyama ya sherehe pia hapa tunachoma.
Mnafanya delivery. Bwana, inanukia sana. Naweza nikaonja kidogo?
Na hapo unaweza.
Ngoja niweze kuonja. Huu ni mmoja ya mshikaki ambao umeandaliwa na
Karibuni sana mtaa wa Arusha, tupo mtaa wa Arusha maeneo ya Pangani hapa kabla na Pangani. Kwa hiyo huduma zetu ndo kama hivi mnavyoziona hapa. Kwa hiyo karibuni sana wateja wetu, tunawapenda sana. Huduma zetu tunazitoa kwa delivers kama hivi unavyoona hapa, kuna wateja wanapelekewa sasa hivi. 0618 73 73 75.
hapa. Mimi kwangu ni 0783556606. Ni 07 83 55 66 06. Karibuni sana wateja wetu, tunamipenda sana. Huduma zetu zipo kila siku. Ukitaka piga simu hiyo hapo, unaletewa mzigo wako bila wasiwasi wowote.